Za kusema asante kwa sababu ya jioni ya leo ambayo Bwana umeiachilia kwa ajili ya maisha yetu, ambayo Bwana umeiachilia kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Nasi Bwana tunakutukuza, tunakuinua kwa ajili ya jioni ya leo. Ni saa nyingine ambayo Bwana tunaenda kusogea tena mbele zako kwa ajili ya kupata chakula. Ninaomba Roho Mtakatifu ukanitumie kama chombo, na watu hawa Bwana walioko mbele zako ukafungue fahamu zao, wakaisikie sauti yako ambayo Roho Mtakatifu unaenda kunitumia mimi ili niwasikilizishe kila ambacho Bwana amekikusudia. Watoto wako wapo tayari, watoto wako wana kiu. Ninaomba Bwana wakapokee, ninaomba Kristo wakapokee, wakawe na kitu cha kubaki nacho ndani yao ambacho Bwana kitapiga kelele katika maisha yao yote. Ninakutukuza mwenye uweza na kukupa sifa, nikiamini ya kwamba Bwana upo mahali hapa na neema yako Bwana i mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Amen. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa ya kuwepo mbele zake. Na kuna jambo ambalo tutajifunza kupitia maombi ya Hezekia. Kwa hiyo kama unaandika, andika mambo 7 ya kiroho ninayoweza kujifunza kupitia maombi ya Hezekia. Mambo 7 ya kiroho ninayoweza kujifunza kupitia kujifunza kwa watakatifu waliopita, kwamba walipoomba ni vitu gani tunajifunza kupitia maombi yao. Lakini pia kama Mungu alijibu, lazima tujue kwa nini aliyajibu yale maombi waliyoomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaangalia mambo 7 ya kiroho tunayoweza kujifunza kupitia maombi ya Hezekia. Utafungua kile kitabu cha Wafalme wa Pili. Nitasoma kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sema, siku hizo Hezekia akaugua,
Siku hizo Hezekia akaugua,
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
Isaya nabii mwana wa Amoz akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
Isaya nabii mwana wa Amos akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
maana utakufa wala hutapona.
maana utakufa wala hutapona.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa, ukumbuke sasa,
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa, ukumbuke sasa,
ukumbuke sasa.
ukumbuke sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda kabla sijaendelea mbele, haya yalikuwa ni maombi ya Hezekia baada ya Mungu kumpa ujumbe kwamba Hezekia, ugonjwa huu unaougua hauwezi ukapona. Manake Mungu alimtuma nabii amwendee Hezekia, na lengo la kumtuma huyu nabii amwendee ni kwa sababu alimwambia atengeneze mambo ya nyumba yake. Manake kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, ndio maana anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Lakini baada ya Hezekia kupewa ujumbe, kuna maombi ambayo hapa anayaomba. Ukisoma mstari wa pili anasema Hezekia akaugeuza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, nakusihi Bwana unikumbuke sasa, Jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi baba yako. Manake baada ya Hezekia kupewa ujumbe, baada ya Hezekia kupewa habari kwamba atakufa, Hezekia hakunyamaza. Manake alienda mbele za Bwana na Mungu akamwambia kwamba siku ya tatu Hezekia utapanda nyumbani mwangu, kwa maana kwamba utakuwa umepona. Manake Mungu alipojibu maombi alimjibu kwa kumwongezea miaka mingine 15. Lakini kitu cha kujua ni hiki, mbele za Mungu wakati wa Hezekia kuwepo duniani ulikuwa umeisha kuisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Manake yale maisha aliyoandikiwa yalikuwa yamefika ukomo, na ndio maana Mungu aliamua kumpa taarifa hiyo. Sasa jambo la kwanza tunalojifunza hapa, jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba mtu yoyote wa Mungu aliokoka anaondoka kwa taarifa. Mtu yoyote wa Mungu aliokoka anaondoka kwa taarifa.
Amina.
Maana unaweza ukaugua kama una uhakika kwamba unamcha Bwana, unaweza ukaugua, lakini saa ya kuondoka ikawa bado mpaka Mungu akutaarifu kwamba unaondoka. Na nisikia watu wa Mungu huwa nawapo shuhuda huu kwamba katika wakati ambao mimi mchungaji wangu au baba niseme aliendelea mimi amekaribia kuondoka, hata mwaka mmoja au miwili alikuwa anazungumza kwamba Mungu ameniambia muda wangu wa kumtumikia umeisha.
Amen.
Manake kumbe mtakatifu wa Mungu aliyejitunza sawa sawa, aliyejilinda sawa sawa, Mungu anampa taarifa ya kuondoka kwake, ili kama kuna vitu havijakaa sawa kwa watoto, kama kuna vitu havijakaa sawa kwa familia, manake anachokifanya Mungu ni kuwataarifu watumishi wake ili wayatengeneze na kuyaacha mambo sawa sawa.
Amina.
Maisha ya rohoni sio maisha ya kubashiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha ya rohoni ni maisha ambayo yanahitaji uwe na uhakika. Kwa hata kuondoka kwako kunahitaji uhakika. Haihitaji kwamba ukiugua kichwa, sawa, ndio uanze kuona kwamba kifo kimekuja. Mnanisikia? Hiyo haihitaji.
Amina.
Inahitaji mtu aliye na Mungu awe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Lakini si kwamba hiyo sauti utaisikia kwa sababu unaondoka. Utaisikia kwa sababu pale ambapo Mungu alikupa uhai, alikupa maisha katika siku zote za maisha yako, maana yake ulikuwa na tabia ya kuwa mtulivu kwa Bwana, ulikuwa na tabia ya maombi, ulikuwa na tabia ya kutafuta Mungu anazungumza nini kwa habari ya maisha yangu. Maana yake hii tabia alionyesha hapa Hezekia sio kwamba ilizaliwa tu baada ya kupata taarifa ya kifo. Ni kitu ambacho kilikuwa ni maisha yake. Wasaidie na watoto. Ni kitu ambacho kilikuwa ni maisha yake. Na ndio maana Hezekia unaona alikuwa na wepesi wa kwenda mbele za Bwana. Lakini mtu ambaye hauna wepesi wa kwenda mbele za Bwana, maana yake ni kwamba Hata inapotokea kitu ambacho ni jaribu la kawaida, ugonjwa wa kawaida, inaweza ikakuingia hofu ya kifo kwa sababu hauijui sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa maana yake Hezekia ulipomjia ujumbe alielewa kwamba hii ni sauti ya Bwana na huu ni ujumbe wa Bwana, na ndio maana akachukua hatua. Kwa jambo la kwanza tunalojifunza, itakapofika saa ya kuondoka kwako, kama umejitunza kwenye maisha ya utakatifu, kama umejitunza kwenye maisha ya haki, kama umejitunza kwenye maisha ya maombi, kama umejitunza kwenye maisha ya neno, utaondoka ukiwa na taarifa. Maana yake utafanya maandalizi na utaweka mambo ya nyumba yako vizuri. Bwana asifiwe. Lakini pia jambo la pili ambalo tunajifunza kupitia maombi ya Hezekia ni kwamba mtu aliye mkamilifu baada ya kupokea neno kwa Bwana ulitendea kazi. Mtu aliye mkamilifu baada ya kupokea ujumbe kwa Bwana unaohusu maisha yake anautendea kazi. Hezekia alipopokea kwamba ugonjwa huu hautapona, hakunyamaza kimya. Biblia inasema akageuka ukutani akamlilia sana Bwana. Manake mtu yeyote ambaye ana sifa ya kuwa na maisha matakatifu, ambaye ana sifa ya kuwa na maisha yenye kufaa na kujibiwa maombi kwa Mungu, huwa haupuuzi ujumbe wa Bwana hata kama ni kitu kitakachogharimu faida yake ya mwilini. Bwana asifiwe.
Amen.
Manake tunachozungumza ni kipi tunajifunza kupitia maombi ya Hezekia? Tumesema jambo la kwanza ni kwamba Mungu hamuondoi mtu au hamuondoi mwanadamu anayemcha Mungu bila taarifa. Lakini jambo la pili, mtu aliye mkamilifu ambaye maombi yake hujibiwa, ambaye Mungu anamsikiliza ombapo, ambaye Mungu anamthamini ombapo, ni yule mtu ambaye akilisikia neno la Mungu analitendea kazi. Ulitoka ujumbe kwa Bwana, lilitoka neno kwa Bwana kwamba Hezekia, maisha yako haya ndani ya siku chache zijazo yatakoma. Hezekia hakusema nitaomba kesho. Hezekia hakusema nitaomba kesho kutwa. Maana yake ni kwamba iwe taarifa njema au iwe taarifa mbaya, ili mradi Bwana amekuletea ujumbe, ili mradi Mungu amekuletea neno, unapaswa kulitendea kazi, kwa sababu pale kulitendea kazi kwako kutakusaidia mpaka kwenye taarifa za mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Ngoja niwaambie kitu. Mungu ni pendo, na Mungu hapendi mwanadamu yote apotee. Kama maisha yako ni ya ukaidi au maisha yako ni ya kutokujali, hata ile siku ambayo Roho Mtakatifu atakuonya kwamba usiende mahali fulani utapata ajali, anakuonya kwamba usiende, wewe utaenda kwa sababu ni mkaidi. Na nisikia watu wa Mungu, nakumbuka miaka fulani nyuma kidogo, mara nyingi nimezungumza hapa nikiwa nipo na dada zangu, tunazungumza, tunacheka tu kama familia.
Amina.
Ilikuja sauti ikaniambia, ombea safari, ombea safari. Lakini ile sauti iliponijia moyoni mwangu nikajiuliza, na mimi nina safari gani? Na nikatazama mahali napoenda, sikuhesabu kama ile ni safari, nilihesabu kama ni sehemu ya kawaida, ninatoka kwa mazoea. Baada ya hapo nikaondoka bila kuomba wala sikuombea chochote. Baada ya kwenda kukamilisha lile jambo nililokuwa nalifuata, nikiwa narudi, dakika chache kabla ajali haijatokea, ilinijia ile ajali mbele yangu, nikaiona hivi. Napomaliza kuiona ile ajali, naangalia mbele, naona na lenyewe gari limeishaanza kuyumba mpaka linaanguka. Ninachokumbuka kabla gari halijaanguka, nilisema tu, Mungu, ninaomba unisamehe. Pamoja na kusema Mungu naomba unisamehe, watu walipokuwa wakipiga zile kelele, wanapiga zile kelele, mwingine mama, mwingine anasema Yesu. Mimi nikaanza kujiuliza ndani yangu, ina maana nimeingia jehanamu?
Yaani zile kelele najiuliza sasa kama nimeingia jehanamu Mungu itakuwaje? Ndio swali lilikuwa linanijia, lakini nilipoona anatoka nilijaribu na mimi nikaona nimetoka. Sasa nilichojifunza kupitia hilo ni kwamba Mungu anapokupa taarifa yoyote, unapopata ujumbe wowote wa neno la Mungu, umeingia kwenye nyumba ya Mungu, umepata ujumbe unaohitaji kutendea kazi, tendea kazi kwa sababu ni usalama wako.
Amina.
Maisha ya watu wengi waliokoka yameharibika kwa sababu ni aina ya watu fulani wanaohitaji wafundishwe vitu ambavyo kama vinawapembeleza, au wafundishwe vitu ambavyo wakivisikia kwenye akili zao wanafurahi. Na ndio maana unakuta watu wengi pamoja na kuwa na miaka mingi kwenye uokovu, ukiangalia mambo mengi wanayofanya ni ya kitoto, hayaendani na miaka ambayo yawezekana wamekaa kwenye uokovu. Kama miaka ya kukaa kwenye uokovu ingelikuwa ndicho kipimo cha uokovu wako, mimi nina hakika ya kwamba hata wale tunaona kwamba walio wazee alafu wanafanya mambo ya ovyo, wanafanya mambo yasiyofaa, na wakati mwingine yawezekana tulisema hawa ndo watu wa kuigwa kwenye imani. Ukiona wanageuka, manake elewa hivi, kujifunza neno la Mungu huwa hakuna mwisho. Wewe kumfahamu Mungu hakuna mwisho. Wewe kukulia uokovu sio kitu chenye mwisho. Unaweza ukakaa miaka 15, lakini kuna mtu akawa na shauku, kuna mtu akawa na kiu, kuna mtu yani ndani yake akasema mimi ninataka kumtumikia Mungu. Au ukakuta kila analolisikia, kila analofundishwa analitendea kazi kwa maombi, analitendea kazi kwa kuliishi, na analitendea kazi kuhakikisha hakuna ninachokipoteza. Hata kama kuna mtu amekaa miaka 20, ndani ya mwaka mmoja kitakachotokea ni kwamba yule mwenye miaka 20 kanisani atakuwa na experience ya mwilini kwamba amekaa kanisani, lakini yule mwenye mwaka mmoja anaweza akapata ufahamu mkubwa wa kiroho kuliko mwenye miaka 20. Kwa nini? Kwa sababu moja ya kazi ya Roho Mtakatifu tunapomwachia maisha yetu ni kutufundisha. Hilo lielewe. Ukifundishwa katika namna ambayo sio ya Roho Mtakatifu, utaelewa katika ubongo ule wa mwilini, lakini hautaelewa kwa maana ya mtu wa ndani. Unaweza ukawa na mistari mingi, unaweza ukawa na maandiko mengi, unaweza ukawa umesoma Biblia hata mara 5, lakini kama Roho Mtakatifu hahusiki kwenye usomaji wako, maana yake ni kwamba hautakuwa na vitu ulivyofundishwa na Mungu. Na ndio maana kuna umuhimu kila unalolipata ambalo Mungu amekupa wewe kama ujumbe, unatakiwa ulitendee kazi. Na ndio maana ukisoma hiyo Wafalme wa Pili hii sura 20 mstari wa 2, Biblia inasema basi Hezekia akajigeuza. Sema basi Hezekia akajigeuza,
Basi Hezekia akajinyosha,
akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa.
akaelekeza uso wake, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa
Manake Hezekia alipopata taarifa aliichukua katika mfumo wa maombi. Unapojifunza neno kanisani, unisikilize, unisikilize, niangalie huko. Nimesema unapojifunza neno wapi?
kanisani.
Manake una kazi ya kuomba kile ulichojifunza.
Amina.
Manake Mungu zamani akitaka kusema alikuwa anatuma nabii akaseme na mtu. Leo Mungu akitaka kusema anatuma watumishi wake wakafundishe neno. Manake kile unachokisikia ndio ujumbe wako kwa Bwana. Manake anataka sasa baada ya wewe kusikia, manake una wajibu wa kwenda mbele za Bwana kwamba Mungu, katika hili nimepungua, ninaomba unisaidie.
Amen.
Wengi tunajifunza neno kama madarasa fulani ambayo yanahitaji ujue vitu na kisha ukae navyo, au yanahitaji uvijue uwaambie wengine.
Amina.
Lakini unapojifunza neno ni kwa ajili yako kwanza, wengine wanafuata.
Na nisikia watu wa Mungu, na hata ukipata nafasi, Mungu amekupa nafasi ya kufundisha, amekupa nafasi ya kuhubiri. Usiliandae neno kwa ajili ya watu wale. Liandae neno likushughulikie wewe, alafu litaenda litashughulikia na watu wengine. Maanake mimi ninapofundisha hapa, inatakiwa neno lianzie kwangu. Ninaposema kuna mambo ya kujifunza kwa Hezekia, sio kwamba kuna mtu nilikaa naye nikajiuliza ilikuwaje Hezekia kaongezewa miaka, lakini mimi nina nini cha kujifunza. Unapoendelea kuomba, unakuta unaposoma tena, kuna mambo mengi ambayo Mungu anaweza akakupa. Kuna vitu vingi Mungu anaweza akaachilia, lakini ni mpaka unapotendea kazi.
Amen. Amina.
Shida tulionao leo ni hii. Hapa mtaandika nachokifundisha na mnakisikia vizuri nachokifundisha, lakini mtakapofika nyumbani au katika muda wenu wa ziada, hakuna anayekumbuka kwamba ngoja nikae na daftari yangu nianze kusoma, alafu nimuombe Mungu kwamba nisaidie, nimepokea ujumbe. Nimekwambia mtu anayekuwa na nguvu ya rohoni ni yule ambaye kila anachokipokea cha Mungu anakimaanisha kwenye moyo wake.
Amen.
Anakipokea kwamba hiki ni cha kwangu. Hapokei kwamba ni cha wale. Hasemi kwamba ujumbe huu nikiuangalia ulikuwa unamhusu yule. Nikupe mfano huu. Siku moja kuna mchungaji mmoja alikuwa na mshirika ambaye huyo mshirika wake alikuwa hakosi kila ibada. Sisemi kwamba ni vibaya kuwepo ibadani, ni vizuri na mmefanya vizuri, amen. Lakini yule mshirika kila ibada ikiisha alikuwa anamfuata mchungaji, anasema kwa neno hili wamepona. Unanielewa eh? Kwa neno hili wamefanya nini?
Wamepona.
Wamepona. Sasa ikatokea siku moja akaja mgeni, akafundisha yule mgeni siku ya kwanza, akasema mchungaji, huyu mgeni abarikiwe, yaani kwa neno hili wamepona. Lakini mchungaji akiangalia ndani yake anasema mbona hili neno linamhusu na yeye? Akanyamaza. Ikaja hiyo siku nyingine sasa, nafikiri kwa ya tatu, ile ya tatu nafikiri mvua ilinyesha. Bahati nzuri yule jamaa alikuwa amewahi. Kwa kwenye ile ibada wakawa ni mchungaji yule anaitwa kwa neno hili wamepona na mgeni. Mgeni akafundisha kana kwamba kanisa zima pale lipo. Yule mgeni alipokuwa amemaliza, wakati mgeni anafundisha, mchungaji akawa anasema kwa kweli namshukuru Mungu, leo huyu mtu anapona kwa neno hili, kwa kweli huyu mtu anapona. Akashangaa mchungaji wakati wamekaa na mgeni, akaja akasema mchungaji na mgeni mbarikiwe sana, lakini kama wangekuwepo wangepona. Unanielewa? Kama wangefanya nini? Wangekuwepo. Manake yeye hajioni kama sehemu ya neno, hajioni kama neno linamhusu, anaona kama neno ni la watu wale. Pamoja na hivyo Hezekia kuomba maombi yake akajibiwa, lakini kuna kitu utakuja kukigundua hakikuwa sawa kwenye maombi haya yanayojibiwa Hezekia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, nimekwambia jambo la pili, mtu aliye mkamilifu akishapata ujumbe wa Bwana anautendea kazi kwa maombi.
Amen.
Lakini jambo la tatu, mtu aliye mkamilifu kwa Bwana hana mashaka kumkumbusha Bwana aliyoyatenda. Mtu aliye mkamilifu kwa Bwana hana mashaka kumkumbusha Bwana yale aliyoyatenda. Hebu jiulize leo, wewe umeugua, unaona kabisa kauli imekaribia kukata, alafu Mungu anasema ninamtuma mchungaji Mwanjala, ninamtuma. Nafika pale na kuambia Bwana amesema kwa ugonjwa huu hautapona. Nakwambia kanisa la leo, hapo hapo mtu ataanza kusema mchungaji samani, nilizini, naomba niongoze sala ya toba. Mchungaji samani, nilifanya kitu fulani. Yaani unaona huyu alipofika, maana yake kwa sababu ndani yake Kulikuwa na ukamilifu, hakuona shida kumkumbusha Bwana. Mnalisikia watu wa Mungu?
Amen.
Maana yake maisha yako ya utakatifu yanakutengenezea confidence wakati wa shida. Ule wakati wengine wanaogopa, kwa sababu ndani yako kuna ukamilifu, wewe hautaogopa.
Amen.
Biblia haikusema kwamba baada ya Hezekia kupewa ujumbe aliogopa. Ye baada ya Hezekia kupewa ujumbe alienda mbele za Mungu kwa sababu ana hakika na maisha ya ukamilifu. Au labda niseme hivi, na hata maombi tunayoyaomba kwamba Mungu atujibu, na hata kufunga tunakofunga kwamba Mungu atutendee, kama tuna hakika na maisha hatuwezi tukawa na mashaka na majibu. Mashaka na majibu ya maombi yanatokana na mfumo wa maisha tulionao. Tunajua kabisa sisi hatuna tofauti na watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo unapoomba unasema Mungu wewe ni mtakatifu, lakini ndani yako hakuna ule utakatifu. Huyu alipogeuka hakuanza kukumbuka watu waliozini nao. Huyu alipogeuka hakuanza kukumbuka uongo. Huyu alipogeuka hakuanza kukumbuka mabaya aliyofanya. Yeye alipogeuka alienda tu mbele za Bwana akamwambia Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniponye. Maana yake hapo akasema Mungu, naomba kumbuka ile kazi niliyoifanya. Nimeenda mbele zako kwa ukamilifu, nimeenda mbele zako kwa uaminifu, ninaomba Mungu unikumbuke. Na Mungu alipoziangalia zile kazi za Hezekia, unaona kwamba alimuongezea miaka 15. Sio kwa sababu, nataka nikwambie, sio kwa sababu labda Hezekia aliomba siku nyingi sana. Ni kwa sababu Mungu aliipima kazi ya Hezekia, akaona ni kazi inayofaa na ni kazi inayostahili. Kwa mtu mkamilifu anapoenda kwa Bwana anakuwa hana mashaka. Lakini jambo la nne, Bwana hawezi kunyamaza kwa watu walio wakamilifu. Sema Bwana hawezi
Bwana hawezi kunyamaza
kunyamaza kwa watu walio wakamilifu.
kwa watu waliokamilika.
Bwana hawezi
Bwana hawezi
kunyamaza kwa watu walio wakamilifu.
kunyamaza kwa watu walio wakamilifu.
Manake kama tutakuwa na maisha ya ukamilifu, kama tutakuwa na maisha ya utakatifu, kama tutatembea katika misingi ya wokovu, kama tutatembea kwenye misingi ya neno, moja ya jambo ambalo Mungu hawezi kulifanya ni kunyamaza mtakatifu anapoomba, au ni kunyamaza wewe unapoliita jina la Bwana. Ndani yako kukiwa na ukamilifu, Mungu hawezi kukaa kimya, kwa sababu maumivu yako ni maumivu ya Mungu, tabu yako ni tabu ya Mungu. Ndio anasema nitwikeni mimi fadhaa zenu.
Amen.
Anasema nitwikeni. Maana yake ile mizigo yetu Mungu anataka ibebe, lakini ili Mungu abebe mzigo ulionao, ili Mungu aibebe ile tabu ulionayo na aiondoe, kunahitajika kuwa na maisha ya utakatifu. Kwa hiyo Hezekia, moja ya kitu alichokuwa nacho ni kwamba alifanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anajua hakuna uchafu wala madoa yaliyokuwepo ndani.
Amina.
Na ndio maana ukisoma hiyo hiyo kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 20 mstari wa 4 na 5, sema ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya.
Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya.
Siku ya tatu utapanda kwenda nyumbani mwa Bwana.
Siku ya tatu utapanda kwenda nyumbani mwa Bwana.
Siku ya tatu utapanda kwenda nyumbani wapi?
Mwa Bwana.
Manake Mungu hanyamazi. Ndio maana anasema Hezekia, mimi nimeyasikia maombi yako. Manake ukitaka Mungu asikie maombi, ukitaka Mungu akutendee, nenda kwa ukamilifu.
Amina.
Na utakapokuwa ukienda kwa ukamilifu, tegemea kuna watu ambao yawezekana unaabudu nao. Kuna watu ambao yawezekana ni wa karibu. Kuna watu ambao yawezekana ambao leo ni marafiki. Utakapoamua wewe kushikamana na ukamilifu, kuna namna ambayo utaonekana kama wewe umepitwa na wakati. Ni sawasawa leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ni sawasawa leo. Unafikiri wale walio kule wanachukuliaje wakimuona mtu yani ni kijana alafu hana kiduku yani? Si maana yake amepitwa na wakati? Yani ni kijana alafu hajapiga kile, si ndio kiduku? Ni kiduku ni denge. Jina zuri lipi? Yaani mnyoa wenyewe unaitwa kiduku. Sasa hivi pata picha, unafikiri hata mtoto wako ungemuita kiduku angekubali? Sasa pata picha, japokuwa ninajua kwamba yawezekana wapo walio kanisani wananyoa hivyo, sawa eh? Sasa mimi sishughuliki na hao. Mimi ninachokizungumza ni hiki, ni kwamba sasa kwa kijana wewe ukionekana haujafanya hivyo, kwa yule anaona yeye ni mjanja, tena akikuangalia wewe anaona kama yani kuna kitu kimepotea kwenye memory. Alafu na mimi nikikaa kule kwenye ulimwengu wa roho nikimwangalia namuona kama mpumbavu mpumbavu hivi yani, unanielewa? Inategemea kila mtu anatazamia wapi. Ukiwa unatazamia mwilini utayapima mwilini. Ukitazamia rohoni utayapima mambo rohoni.
Rohoni.
Sasa nataka nikwambie hivi, Mungu kunyamaza kwa watu ambao kabisa wanaenda mbele za Bwana kwa ukamilifu, hilo ni kitu ambacho hawezi. Ukitembea maisha ya ukamilifu, tegemea maombi yatakuwa yanajibiwa. Kwa nini maombi mengi hayajibiwi? Kuomba kwingi, majibu ya maombi ni machache, ni kwa sababu hatuendani na Mungu ambaye tunamuomba. Tunamuomba Mungu, yani tunataka vya Mungu, lakini hatutaki kutengeneza maisha yetu ya utakatifu. Lakini tunataka tutendee. Maana yake unapovitaka vya Mungu, kwa sababu anaitwa mtakatifu, maana yake ni kwamba na wewe unapaswa uwe na utakatifu. Maana yake kile unachokipokea ni cha mtakatifu. Maana yake kinaposhuka kutoka kwako kinashuka katika hali ya usafi. Sasa ikikutwa ndani yako kuna uchafu, maana yake ni kwamba hauwezi ukaipokea au kuitunza ile baraka. Kwa kama cha Mungu ni kitakatifu, na wamuombao Bwana wanapaswa kuwa watakatifu. Ndio maana anasema watakatifu wangu waliopo duniani ni bora kuliko walio wapi?
Watakatifu
Mbinguni.
mbinguni.
Maana yake kumbe kuna uwezekano wa kuishi maisha ya dunia hii na tukaenda katika njia za utakatifu. Uwezekano upo. Na nisikia watu wa Mungu, wala sija akakwambia mtu hapa duniani haiwezekani kuwa mtakatifu.
Amen. Amen.
Jibu si kwamba ni uongo, jibu ni kweli. Ukiwa huna Yesu haiwezekani. Ukiwa huna neno haiwezekani. Na ukiwa huna Roho Mtakatifu haiwezekani. Lakini ukisha kuwa wewe ni wa mbinguni, ukisha kuwa umeamua kwamba nina safari, unajitahidi, unakaza mwendo tu. Hata kama kuna udhaifu unauona, usikubali kubaki na ule udhaifu.
Amen.
Shida sio kukosea, kubaki kwenye kosa.
Amina.
Shida sio vile ulivyotenda dhambi, yaani wewe kubaki kwenye ile dhambi. Ndio nilikwambia kuna maneno matatu yanatofautiana. Mnisikilize. Nimesema kuna maneno mangapi?
Matatu.
Kuna kosa, kuna dhambi na kuna nini?
Uovu.
Kuna uovu. Hayo maneno matatu ni tofauti. Tunapozungumzia kosa, ni lile jambo ambalo linaweza likakupelekea kutenda dhambi. Kwa mfano, tuna vijana wawili kanisani. Wale vijana wawili tunajua kabisa kwamba hawa ni wachumba. Na nisikia watu wa Mungu, nimesema ni nini?
Ni wachumba.
Na ni rasmi kabisa ndani ya kanisa kwamba hawa watu ni wachumba. Safi kabisa, haina shida. Lakini unaweza ukakuta labda wana tabia fulani fulani, kutoka toka auti, si ndio? Kutembeleana nyumbani. Anapoenda kule ni makosa, mnanielewa? Ile ni nini?
Makosa.
Hajafika kwenye kutenda dhambi, lakini ni kosa.
Makosa.
Kwa sababu ipo siku ambayo watajikuta sasa wameingia kwenye kutenda Dhambi. Na ndio maana Mungu hataki tufanye kuanzia makosa. Kuna hata unapokuta ndani ya nyumba ya Mungu inawekwa mipaka ya kijinsia, sio kwa sababu unabaniwa, ni kwa sababu ya usalama wa roho yako wewe, usalama wa maisha yako ya wokovu. Kwani kusubiri kuna shida gani?
Amina.
Eti watu wa Mungu, kusubiri kuna tatizo? Sasa kama una mchumba amekuhakikishia na kuoa, haraka ya nini?
Hapana.
Manake hivyo vitu vinavyopunguzwa, manake vinapunguzwa ili wewe usije ukaanguka. Neno linasema usimpe ibilisi nafasi. Ibilisi anapewa nafasi kwenye makosa yale. Sasa yale ukisha sasa ukitengeneza, manake kosa linatengeneza barabara ya mtu kwenda kutenda dhambi. Ukisha tenda dhambi, ukianza kurudia ile dhambi sasa unairudia, ulizini unazini tena, ulisema uongo unasema uongo tena na tena. Ulipiga mwenzio ngumi unapiga ngumi tena na tena. Manake uovu ni ile dhambi inayojirudia rudia, ndio maana ya uovu. Sasa ili sisi tusiingie kwenye maisha ya dhambi, lazima tusiruhusu makosa kwenye maisha yetu, kwa sababu tukiruhusu makosa yatasababisha tuwe watu wa dhambi, na tukiruhusu dhambi itatusababisha tuwe watu ambao ni waovu. Tukisha kuwa na muonekano huo katika hayo matatu, maana yake ni kwamba tutakapoomba Mungu hawezi akasikia, Mungu hawezi akajibu. Kwa jambo la nne lilikuwa Mungu hawezi kunyamaza kwa watu walioamini. Lakini jambo la tano ni Mungu alimjibu Hezekia kwa sababu ya ukamilifu wake na kwa sababu ya baba yake Daudi. Mungu alimjibu Hezekia kwa sababu ya ukamilifu wake na kwa sababu ya baba yake Daudi. Ukiyafuatilia maombi ya Hezekia wakati anaomba, ukiangalia maombi ya Hezekia wakati anamtafuta Mungu, kwenye ile Wafalme wa Pili 20 mstari wa 2 inasema, basi Hezekia akajigeuza uso wake, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo wa ukamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Lakini nimekuambia hivi, jambo la tano tunalojifunza, Mungu alimjibu Hezekia kwa sababu ya ukamilifu wake na kwa sababu ya baba yake nani? Daudi.
Daudi.
Lakini wakati anaomba Hezekia, wakati anaomba maombi yake, alimuomba Mungu amkumbuke kwa sababu ya ukamilifu wake tu. Mnanisikia?
Amen.
Kwenye huu mstari wa pili alisema, Mungu nikumbuke kwa sababu ya ukamilifu nilionao, nilivyokwenda mbele zako kwa moyo wa uaminifu. Ndivyo alivyoomba Hezekia. Lakini wakati Mungu anajibu, hakumjibu Hezekia kwa sababu ya ukamilifu wake tu. Alimjibu Hezekia kwa sababu ya ukamilifu wake na kwa sababu ya ukamilifu wa baba yake Daudi. Ndio maana ukisoma hii Wafalme wa Pili 20, nitaanza kusoma mstari wa 5 mpaka wa 6. Sema, rudi, rudi ukamwambie Hezekia
Rudi ukamwambie Hezekia
mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
mkuu wa watu, Bwana Mungu asema, nimeyasikia na kuyaona machozi.
Tazama, nitakuponya.
Tazama, nitakuponya.
Siku ya tatu utapanda kwenda nyumbani mwa Bwana.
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 Tena nitazidisha siku zako, kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Tena Isha siku kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa Ashuru, nami nitaulinda kwa ajili yako, kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Ukisoma hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Biblia inasema Mungu anamjibu Hezekia maombi yake, lakini anasema pia ni kwa ajili ya Daudi baba yake. Maanake anasema Mungu wa baba yako. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni hivi: wewe leo ni mama, lakini wewe leo ni baba. Inawezekana hauna mtoto, lakini kwa kadri unavyoendelea kujiimarisha kwenye maisha yako ya kiroho, kwa kadri unavyoendelea kutembea kwenye maisha ya utakatifu, unatengeneza madhabahu. Yawezekana pamoja na Hezekia kwenda kwa ukamilifu, yawezekana kulikuwa hamna uwezekano wa kujibiwa hayo maombi, lakini alienda kwa ukamilifu. Kwa nini nakwambia kulikuwa hakuna uwezekano? Kama kungelikuwa na uwezekano, Mungu angekuja kwa Hezekia angemwambia, kwa sababu ya ukamilifu wako kama ulivyoomba, basi nakuongezea miaka 15. Lakini anaenda anasema, Mungu wa baba yako Daudi. Ile madhabahu unayoiamini ya Mungu unapaswa kuipeleka kwa watoto, kwa sababu haitakufa hata ukiondoka. Madhabahu ni kitu kisichokufa. Madhabahu ni kitu ambacho kinaishi na vizazi mpaka vizazi. Na ndio maana wale waliokuwa na madhabahu mbaya, wale ambao walitengeneza madhabahu za mizimu, wale ambao waliamini kwa waganga, walitembea katika ushirikina, hata baada ya kuondoka kwao zile madhabahu zimeendelea kufanya kazi, kwa sababu ni madhabahu za wazazi wao. Maana yake mahali wewe unapoamini ndipo unapokabidhi na uzao wako. Na ndio maana unahitaji neema ya kumwomba Mungu unapoiendea madhabahu yoyote, hata kama ni maombi anataja jina la Yesu, omba neema, kwa sababu unaweza ukakabidhi hatima ambazo hazitafidiwa hata wewe ufanyeje. Mnanisikia watu wa Mungu? Usikurupuke tu kwa sababu kuna jambo umeliona. Usikurupuke kwa sababu kuna sifa umezisikia. Ukikaa katika neno utajua mahali gani ni sahihi na mahali gani sio sahihi. Bwana asifiwe. Mkristo asiyoweza kujitegemea kwa maombi yeye binafsi, kwa kizazi tulichonacho leo, anatakiwa kuonewa huruma. Na nisikia watu wa Mungu, kwa siku tulizo nazo leo, kama hautashiba neno la Mungu, kwa siku tulizo nazo leo, yani Mkristo asiyeweza kuomba hizi siku tulizo nazo leo, yani anatakiwa kuonewa huruma. Na waambie ukweli, mahali ambapo niseme, siwezi kusema uokovu na kuelekea, ila niseme mahali ambapo dunia imefika na watu wamefika ni mbali. Kwa unaweza ukawa unasikia Mungu lakini asiwe Mungu unayemfahamu wewe kwenye neno. Anaweza katenda kazi hata Mungu mwingine, lakini kutaja kwake, ukiyasikia maneno hivi unaona kabisa yanataja kana kwamba ni Yesu. Lakini toka zamani walikuwepo hata wakina Ba Yesu. Soma Matendo ya Mitume, usije ukajua haya mambo ni mapya. Mitume walipofanya miujiza, kuna watu walitokea na wenyewe wakawa wanafanya miujiza na wanasema na sisi tunamwamini Yesu huyo, lakini ni Ba Yesu. Sasa lazima wewe ambao umeokoka, wewe ambao unamfahamu Kristo, hili neno, ngoja niwaambieni kitu. Hili neno unaloliona, hii Biblia niliyoishika hapa na ulionayo huko, Mungu hakuruhusu iandikwe kwa bahati mbaya, kwa sababu itafika ile siku usiozani utajitetea kwamba Mungu sikujua, lakini atakuonyesha kwamba kila kitu unachokiona leo kinatokea kwenye neno kipo. Maanake mvivu wa kusoma neno, mvivu wa kuomba, mvivu wa maisha ya uchaji, yule mtu ambaye anatamani ane uokovu kama starehe, lazima tutofautiane na tulivyokuwa kule duniani. Hatuwezi tukaingia ndani ya nyumba ya Mungu, au hatuwezi tukaingia kwenye uokovu, hatuwezi tukaendelea na safari hii kama Tutakuwa na maisha kama tuliyokuwa nayo nyuma duniani. Ndio maana nikasema hivi, hata kama kuna udhaifu kwenye maisha yako, hata kama kuna shida kwenye maisha yako unaijua, Paulo anasema ninakaza mwendo. Maanake kuna mambo hayapo sawa, anatafuta kwamba yawe sawa.
Amen.
Kazana kuhakikisha unayaacha. Maisha unaona hayafai, tafuta kuyaacha, fanya bidii.
Amina. Amen.
Inapozungumziwa kama Mungu ni wa neema, sio neema ya kutenda uovu, ni neema ambayo inakutaka wewe uache mabaya na kugeuka kwake. Ile siku utakayoomba, siku ya tabu.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema na alimuomba Bwana akanisikia tabu yangu. Mungu alisikia kwa sababu Daudi alikuwa na maisha ya uchaji. Sio kwamba Daudi hakuwahi kukosea. Daudi huyu anayetajwa hapa kwamba Mungu wa baba yako. Kuna wakati Daudi alitembea na mke wa mtu, alitembea na mke wa Uria. Ndicho alichokifanya Daudi. Lakini hakuishia hapo. Daudi baada ya kutembea na mke wa Uria, bado Daudi akapanga mauaji ya kumuua Uria. Lakini hakuishia hapo. Baada ya Uria kuuawa, Daudi alimchukua mke wa Uria akaja kuwa mke wake. Lakini baada ya Daudi kuletewa ujumbe kwamba umekosea, neno la Bwana lilipomjia, Daudi alitubu. Hauoni mahali ambapo anarudia. Kwa nini Mungu hatutendei? Inawezekana uliingia kwenye uokovu, kuna makosa ukawa unakosea kosea, kuna vitu ukawa unavifanya kwa kukosea. Hiyo ni sawa, umeisha kosea, lakini unafanyaje kutengeneza ili uende mbele? Maanake hautakiwi kubaki hapo kwenye dhambi. Daudi anatajwa kama mtakatifu na Mungu anasema nimeacha kiti changu, alienda kwa ukamilifu. Lakini ukisoma habari ya Daudi unagundua kuna mahali alifanya makosa. Hakurudia yale makosa aliyofanya Daudi au dhambi alizofanya Daudi, hakuendelea tena kuzifanya. Maanake alipotubu aliacha. Unapotubu dhambi usirudie hiyo dhambi. Unapomwambia Mungu nimekukosea, ninaomba unisamehe, hakikisha kwamba hiyo dhambi haiwi tena sehemu ya maisha yako. Maanake hiyo dhambi inapobaki kuwa sehemu ya maisha yako, ile siku utakayomuita Bwana hataitika. Ile siku utakayosema Mungu nimekuja hataitika. Lakini pia sio kwamba hiyo dhambi itaathiri maisha yako tu, itaathiri mpaka maisha ya vizazi vyako. Ndio maana hapa anasema Mungu wa baba yako Daudi amenituma nikupe ujumbe kwamba siku ya tatu utapanda kwenda nyumbani mwa Bwana. Maanake kuna maombi ambayo Mungu atayajibu kwa watoto wetu, kwa sababu sisi tuliimarisha mfumo wa kiroho wa madhabahu yetu ya ndani. Usikae maisha ya legelege kwenye uokovu. Usikae maisha ya dhambi kwenye uokovu. Hiyo dhambi maanake inaweka ngome au ukuta ambao utakuja kuzuia mpaka zile baraka zilizokusudiwa kwa ajili ya watoto wako, yale mambo mema ambayo Mungu aliweka kwa watoto wako, kwa sababu hakuna anayezaliwa hapa duniani ambaye Mungu hajamwekea kitu. Kila aliyezaliwa ndani yake kuna kusudi la Mungu. Sasa hilo kusudi la Mungu linategemea sana na wewe mtu wa Mungu unakaaje kwenye maisha yako ya wokovu. Kwa sababu kama mtoto anatoka katika tumbo lako, kama mtoto anatoka katika viuno vyako, maana yake ni kwamba umebeba na hatima za watu wengine, umebeba na makusudi ya watu wengine. Maana yake Hezekia pamoja na kwamba alikuwa ni mfalme, lakini ile hatima ililelewa mikononi mwa Daudi. Maana yake ile madhabahu ya Daudi hata kama amekufa bado iliendelea kutembea na Hezekia, bado iliendelea kufanya kazi na Hezekia. Na ndio maana alipoomba Mungu akamjibu. Nitakwambia kwa nini Mungu alimjibu Hezekia, anamwambia Mungu wa baba yako. Utaliona kosa la Hezekia lilikuwa ni nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hujibu maombi kwa sababu ya ukamilifu wetu, lakini huu ukamilifu wetu utasaidia. Siku moja watoto wako wataomba, alafu Mungu atasema na mtoto wako kwamba Mungu wa baba yako au mama yako, ndio anamtuma malaika tu kwamba Mungu wa baba yako au mama yako, huyo ndo ambaye amenituma kwamba nikujibu haya maombi. Manake na mtoto atajua kumbe yale maombi ya mama, yale maombi ya baba Bado yamesimama yanafanya kazi hata leo. Kwa lazima ujue kumbukumbu yako haitafutika kama utatembea katika njia za Bwana. Na ndio maana kumbukumbu ya Daudi haikufutika. Watu wengi wanakufa wanapotea, baada ya miezi mitatu umewasahau. Lakini kuna watu wanaishi maisha yote kwa sababu walitumika kwenye eneo sahihi, walisimama kwenye hatima sahihi, hawakucheza na maisha yao. Walijua sisi tumewekwa kwa majira na kwa nyakati, kwa wakazitumia vizuri nyakati. Ni nani leo atakaa kwenye imani ya Ukristo asimwongelee Elia? Nani atakaa kwenye imani ya Ukristo asimwongelee Paulo? Ni kwa sababu alijitunza. Kwa hiyo tukitaka kumbukumbu zetu ziwepo, tukitaka majina yetu yaishi vizazi mpaka vizazi, lazima tuhakikishe katika nyakati za uhai tumemcha Bwana kwa uhakika, tumeenda mbele za Bwana kwa uhakika na kwa haki na ukamilifu. Habari ya Hezekia ukiangalia sio habari baada hapa itazungumziwa sana, lakini habari ya Daudi bado inaendelea kuzungumzia mpaka kwenye Agano Jipya. Biblia inasema Yesu mwana wa Daudi. Manake kumbe mtu yoyote aliyetembea kwenye njia za Mungu, Mungu anaheshimu jina lake hata baada ya yeye kuondoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hata ufanyeje wewe hautafuta majina yao. Mnalisikia kwa Mungu?
Amen.
Hata ufunge, kuna watu hautafuta majina yao. Kuna watu hawafutiki hata baada ya kufa. Hawafutiki ni kwa sababu walimjua Mungu, walimwamini Mungu, wakaishi maisha ya utakatifu, alafu ile mbegu waliokuwa nayo Mungu akaipeleka kwenye vizazi vyao. Alipoipeleka kwenye vizazi vyao, yale majina yanaendelea kuishi, ni kwa sababu walimuishi Bwana. Maana ukitaka jina lako liishi kule mbinguni na hapa duniani, lazima uhakikishe una maisha ya ukamilifu. Maanake nje ya maisha ya ukamilifu utaacha machozi kwenye familia. Maanake utaacha vilio. Wale walioabudu madhabahu, walioabudu miungu ambao si ya Mungu tunayemwamini. Ukiziangalia baadhi ya familia zina machozi, zina vilio, kuna mambo yametokea. Sasa tunapoyaona hayo yametokea, maana yake ni nafasi yetu ya kujifunza ni Mungu yupi tuchague kwamba tutamwabudu. Ndio maana Yoshua anasema amueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana.
Bwana.
Ni maamuzi ya mzazi, watoto wako watumike kwa nani?
Amina.
Ni maamuzi yako.
Amen.
Anasema mimi na nyumba yangu. Hakufanya kikao, alikuwa anazungumza kwamba hivi ninapoongea mimi ni mzazi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia huyu Bwana majeshi. Manake kazi ya mzazi pia, kazi ya mtu aliyeokoka ni kuhakikisha uzao wake unamjua sawasawa Mungu ambaye anamwamini. Ukiona anatajwa Mungu wa Daudi, manake yule Mungu wa Daudi ndiye Mungu wa Hezekia ambaye ni mtoto wa Daudi. Kwa lazima Mungu wako atajwe hata wewe ukifa. Kama una watoto ambao unawaacha wanazunguka mitaani, kama una watoto ambao wewe umeweka shule ni muhimu, ila swala la ibada halifai, ni swala la wakati, watageuka kuwa mateso. Utakapokuwa unawaombea na Mungu atanyamaza kimya kama haoni, ila sio kwamba haoni. Mungu anajua kwamba haukutimiza wajibu wako. Wajibu wako utaitimiza kwa kuyaishi maisha matakatifu. Mtoto maisha ya uokovu anajifunza kwa kuona. Mtoto akiwa mdogo kuna stage ambayo anapita ya kuiga kile kitu ambacho mzazi anafanya, si ndio? Si anapita stage hiyo eh?
Amen.
Anaiga kile mzazi anachofanya.
Kifanya.
Sasa ile ni stage ambayo mtoto anajifunza. Maanake aha, kumbe duniani wanaishi hivi, kumbe wanasemaga mama, kumbe wanasemaga naomba, kumbe wanasemaga asante. Na katika stage ya kujifunza, mtoto anaweza akakupa kitu alafu yeye anasema asante. Yaani amekupa na yeye anasema asante. Maanake anajifunza. Sasa mtoto huyo huyo atakapokuwa anakuwa yupo ndani kwako, anaangalia yale maisha ya wokovu ulionayo, maana yake ndiyo wokovu atakaoujua. Sio kile anachoambiwa na mchungaji, sio kile anachoambiwa kwamba fanya hivi, nenda kanisani, unatakiwa kuishi maisha matakatifu. Mtoto lazima aangalie, na wewe mzazi unayaishi maisha matakatifu? Maanake hayo maisha Kama hayapo kwako, na huyo mtoto atakapokuwa, staili ya maisha atakayochukua ni ile ile ambayo unatembea nayo. Ukitaka watoto wako watembee kwenye wokovu mzuri, ni lazima na wewe uwe na wokovu mzuri.
Amen.
Biblia inasema usilitazame boriti la jicho la jirani, anasema tazama kwako kwanza. Unaponyosha kidole kimoja hivi, vingine vilivyo vingi vimekugeukia wewe. Na sio watu wa Mungu, wakati mwingine tumekuwa warekebishaji wa maisha ya watoto.
Amen.
Usifanye hiki, usitende hili, ukitenda ile Mungu atakuchoma. Mbona hajakuchoma wewe? Mungu anachoma watoto tu. Kuna wakati inatakiwa yani waone mfano wa maisha yetu, waone mfano ili hata siku wapo mbali waseme, Mungu wa baba yangu, wa mama yangu, ninaomba nikumbuke, ninaomba nisaidie. Wawe na ujasiri wa kumtaja Mungu wetu. Ukiona watoto wetu wanaenda baadaye, mtoto anakulia kanisani, baadaye unaanza kusikia ameenda kwa shetani, baadaye unasikia ameruka sarakasi, baadaye unaanza kusikia amekuwa mganga wa kienyeji. Na nisikia watu wa Mungu, maana yake ni kwamba kuna mahali kwetu kulikuwa na udhaifu. Huo udhaifu unatakiwa uvunjwe, ili hata tukiondoka, hata tukiwa hatupo, lakini tuendelee kuishi kwa shuhuda ambazo watoto wetu wamezibeba, kwa matendo ambayo watoto wetu watatendewa na Bwana.
Amen.
Utaishi maisha ya maombi leo, lakini nataka nikwambie kuna baraka zitaachiliwa kwa uzao wako kwa maombi unayoomba, na wewe hutaona kwa macho. Na nisikie watu wa Mungu, hautaona kwa macho, hautaona.
Amina. Amina.
Lakini Mungu kwa sababu anawaheshimu watumishi wake, kwa sababu anawajali, kwa sababu anawapenda wamchao, maana yake hata baada ya kuondoka, kama vile ambavyo Mungu anamwangalia mtumishi wake akiwa hai, anauangalia mpaka uzao wake, mtumishi wake akiwa amelala au ameondoka. Mungu anauangalia. Kwa maisha ya uchaji, maisha ya ukamilifu, sio kwa sababu yanakupeleka mbinguni tu.
Amen.
Kwenda mbinguni ni swala la msingi, ila inatakiwa usiache machozi kwenye uzao, usiache uzao ambao haumjui Mungu. Mungu anayejibu hapa ni wa baba yake Daudi, ndo anayejibu. Mimi nitakwambia kwa nini Mungu alimpa jibu kwamba Mungu wa baba yako. Kwa nini alimpa hilo jibu? Nitakwambia. Bwana asifiwe.
Amina.
Andika jambo la sita la kujifunza. Hezekia pamoja na ukamilifu. Hezekia pamoja na ukamilifu hakuomba neema ya kutembea vizuri katika miaka ya nyongeza. Biblia inasema Hezekia alipoomba mbele za Bwana akamjibu maombi kwa kumwongezea miaka 15. Lakini wakati anaomba kuongezewa kuishi, wakati anaomba kuendelea kuwa hai, hakuomba Mungu baada ya kunipa uhai, baada ya kunifanikisha kurejesha tena afya yangu, ninaomba unilinde nisije nikakukosea. Hezekia alichokumbuka tu kwamba ninatakiwa kuishi. Alikuwa mkamilifu, na kwa sababu ya ukamilifu na kwa sababu ya Daudi, Mungu alimjibu Hezekia na akamwongezea miaka 15. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa unaweza ukajiuliza nini kilitokea? Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili hiyo mstari wa 20, sura ya 20 mstari wa 12. Nitaanza mstari wa 12. Biblia inasema wakati huo Merodaki Baladani, sema wakati huo
Wakati huo
Merodaki Baladani mwana wa Baladani
Merodaki Baladani mwana wa Baladani
mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia,
mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia,
kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua.
kwa maana alipata habari kwamba Hezekia ameugua.
Manake kuna mfalme huyu wa Babeli Aliposikia kwamba mfalme mwenzio anaitwa Hezekia aliugua na amepona, akapeleka barua, akatuma wajumbe. Manake akatuma wajumbe ili kumpa hongera ya kupona, ili kumwambia Hezekia, umepona sasa, Mungu akubariki kwa kupona. Hezekia umepona, Mungu aendelee kukupa nguvu, Mungu aendelee kukutia nguvu. Sasa baada ya kupokea hiyo habari, usikilize hapa kwa makini kinachotokea. Wale wajumbe walipofika, ukiendelea kusoma mbele, Hezekia akaanza kuwatembeza katika eneo la ufalme. Alafu akaanza kuwaonyesha zile mali zilizopo, akawaonyesha silaha za kivita, akawaonyesha vitu vyote ambavyo vipo ndani ya ufalme. Biblia inasema halikusalia jambo lolote ambalo Hezekia hakuwaonyesha. Manake mpaka siri ambazo hazitakiwi watu wafahamu, inaonyesha kwamba zote alifanya wakazifahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kitu unachotaka kukielewa, nimekuambia kuna habari ya kuomba baada ya Mungu au kumwomba Mungu akusaidie na akujibu maombi yako. Kuna swala la wewe kuomba neema baada ya kuvushwa. Manake Hezekia alisahau, aliona kwamba mimi ni mkamilifu, Mungu hata akinivusha hapa pasipo msaada wake bado ninaweza kwenda.
Amina.
Na ndio maana haumuoni Hezekia mahali popote akienda mbele za Bwana kusema, Bwana ukinipa afya njema mimi ninaomba nisije nikakukosea. Kinachoonekana kwa Hezekia ni swala moja tu, ameomba kupona na Mungu kweli anamponya, na baada ya Mungu kumponya sasa anaenda kuwaonyesha vitu ambavyo hakupaswa kuwaonyesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 13 sema Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marihamu ya thamani na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake, wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake.
Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote ya fedha na dhahabu na manukato na mariamu ya thamani na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake, wala hapakuwa na kitu asichoonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme.
Manake hawa pamoja na kwamba wamekuja kumpongeza, lakini ni maadui. Na nisikia, ni ufalme mwingine.
Amen.
Mtu ambaye hamwamini Mungu, unayemwamini wewe, hata kama mna urafiki, hata kama mna ujirani, usije ukamwamini kwa kiwango cha kumpa siri zako. Bwana asifiwe. Siku usiozani atakujia na atakutendea kwa ubaya, na wala hautakuwa na lawama kwa Mungu kwa sababu umefanya makosa kumuonyesha vitu ambavyo havikupaswa kuonyeshwa. Biblia inachosema hapa, Hezekia baada ya yule mfalme kumtumia zawadi, Biblia inasema Hezekia akahisi labda amependwa, akahisi labda amependelewa. Na ndio maana ukisoma mstari huu wa 13, ukisoma mstari wa 13, Biblia inasema Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vya nini? Vya thamani na silaha zake.
Amani
Ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu kinaweza kikawa kimeshika maisha yako. Nilikuwa napata ushuhuda mmoja. Dada mmoja akapata mchumba mzungu, anataka kumuoa. Na yule mzungu alikuwa ni mtu mwenye uchumi. Nimesema alikuwa ni mtu mwenye nini?
mwenye uchumi.
Yaani mwenye fedha. Kwa maisha ya yule dada yakaanza kubadilika na akawa anawasaidia ndugu zake. Na yule mzungu kila wiki alikuwa anamtumia hela, lakini na mwisho wa mwezi alikuwa anamtumia hela nyingi. Lakini akawa amemwambia, bwana, nikiisha kuoa tutaenda wote tukaishi Ulaya. Sasa wakati anaendelea na uchumba na yule mzungu, akaanza kuwaambia marafiki zake kama namna fulani ya kuwatambia. Mnaelewa nikisema hivyo kwamba Sasa hivi hamniwezi, mimi muda wote nitaenda Ulaya. Mimi muda wote itakuwa hivi. Wakamshawishi, bwana, mshawishi shemeji aje. Mshawishi shemeji aje. Na kwa sababu ule mzungu alikuwa anampenda, na kweli akamshawishi na ule mzungu akaja. Yule mzungu alipokuja akakaa wiki la kwanza, akakaa wiki la pili. Alipokaa kwenye wiki la pili akasema, usiku nimeota ndoto. Akamuuliza, umeota ndoto gani? Akasema, nimeota yule rafiki yako. Manake akawa anataja wale marafiki ambao alikuwa nao. Nimeota amenifuata, amenikaba. Akasema, hamna bwana, rafiki yangu mimi hayupo hivyo, japokuwa najua anaendaka kwa waganga, lakini hayupo hivyo. Kilichotokea kesho yake kilichotokea, yule mzungu alikufa, haikujulikana kimemuua nini, lakini alikutwa amekufa. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa nakwambia hilo ujifunze nini? Ukijua kitu hiki kinanipa faida, sawa eh? Kitu hiki kina umuhimu kwenye maisha yangu, kata mdomo. Na nisikia mtu wa Mungu, kata mdomo.
Amen. Mdomo.
Ulimwengu wa roho hauwatendi watu kwa ujinga, unawatenda watu kwa akili. Huyu aliyeleta zawadi, unisikilize vizuri, aliyeleta zawadi alikuwa ni wa ufalme mwingine, na alikuwa ni ufalme ambao hauna urafiki na hili taifa, lakini kwa sababu mfalme aliugua, Biblia inasema akampelekea zawadi. Sio kila unachokipokea kama zawadi kina lengo la kukusaidia. Sio kila unachopewa kina lengo kwamba kiinue maisha yako. Na ndio maana unatakiwa uwe mtu wa maombi, unatakiwa uwe mtu mwangalifu. Kuna vingine unaweza ukapokea ukakuta ndo vilivyoua na kutesa maisha yako.
Amina.
Niliwahi kukutana na kesi moja hivi. Niliwahi kukutana na kesi moja. Kuna ndoa fulani ilikaa miaka mingi bila kupata mtoto. Na walikuwa ni watu ambao Mungu amewabariki. Wana uchumi mzuri, wana nyumba nzuri, lakini ndani ya nyumba wamekosa mtoto. Sasa baadaye tukaanza maombi kwamba Mungu mpe mtoto. Siku moja katika kuomba, mama akalipuka mapepo. Alipolipuka mapepo, yule mama akaanza kuzungumza kwamba sisi tulipitia kwenye zawadi ambayo alipewa wakati wa harusi. Alipewa hiyo zawadi na mama yake. Sio bora angekuwa mtu wa mbali. Mnanielewa eh?
Amina.
Alipewa na nani? Na mama yake. Tukaendelea kuomba. Tukaendelea kuomba. Tukaendelea kuomba. Omba omba. Omba omba. Lakini kilipita kwenye zawadi. Baadaye sasa katika kuomba ikabidi mume atake kujua kama ni zawadi gani ambayo mke wake alipewa mpaka imesababisha hivyo, ili aitafute ndani aitupe. Kumbe kwenye wakati wanaendelea na maandalizi, mama yake alimwambia kabisa, mimi nitakununulia zawadi za nguo za ndani. Ukiona zawadi za nguo za ndani ujue ni mimi mama yako. Wakacheka tu, mama za nini? Akamwambia, yaani mimi baraka yangu ninaiweka hapo, mtapata uzao na nini. Kwa sababu anamwamini mama, akachukua zile zawadi. Sisemi kwamba usichukue, kuna kitu nitakwambia mwishoni. Akachukua zile zawadi, hakuomba, na yeye akaendelea kuzitumia. Sasa ukumbuke jambo limepita miaka, na ndio watu wa Mungu.
Amen.
Na hapo ameishaongeza na zingine na zingine. Sasa kuzikumbuka ni issue. Nataka nikwambie, tulivyoomba, hata namwambia mtumishi, pepo limetoka. Wewe usiwe na wasiwasi, hizo nguo achana nazo. Alichoma nguo za ndani zote mpaka aliovaa. Mnanisikia?
Amen.
Mpaka. Lakini je, tunaweza tukajizuia kabisa tusipokee? Mnanielewa?
Amen.
Tunahitaji sasa tuwe na nguvu ya Mungu ili hata vikitokea vile vitu vya kutudhuru, Hata kama vilikuwa na lengo la ubaya vitudhuru, visitudhuru. Kwa sababu Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha na havitawadhuru.
Amen.
Maanake chochote kilicho kwenye mfumo wa giza hakitamdhuru mtoto wa Mungu kama anaelewa nafasi yake. Nimekwambia Hezekia aliomba kuongezewa miaka, aliomba Mungu ampe tena maisha, lakini hakuomba neema ya kuishi vizuri kama alivyoishi mara ya kwanza.
Amen.
Kwamba Mungu nisaidie, hilo hakuomba. Kwa matokeo yake uponyaji ule ule unasababisha Hezekia anatenda dhambi. Ukija mstari wa 14, sema ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia
Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme akamwambia,
akamwambia, wasemaje watu hawa?
wasemaje watu hawa?
Nao wametoka wapi kuja kwako?
Nao wametoka wapi kuja kwako?
Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali,
Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo, yaani Babeli.
yani Babeli. Nabii anamuuliza, nabii anasema, sema ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako?
Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako?
Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona,
Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona,
hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu.
hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu.
16 sema Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno hili la Bwana.
Isaya akamwambia, basi lisikie neno hili.
Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na
Angalia siku ambazo vitu vyote vilivyo na hivyo
hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli,
vilivyoweka akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli,
hakitasalia kitu, asema Bwana.
hakitasalia kitu, asema Bwana.
Anamwambia kwa sababu umewaonyesha hivyo vitu vyote ulivyowaonyesha, anaambiwa vitachukuliwa mpaka wapi? Hapa anasema, asema nani?
Babeli.
Bwana.
Bwana.
Unapomuonyesha mtu unayejua ni adui yako vitu vyenye kukupa faida, ipo siku atavichukua. Na lisikia kwa Mungu, huu ulimwengu wa roho ni muovu. Hata kama ni ndugu yako wa damu, mmezaliwa tumbo moja, sawa eh? Kama unajua anachukia wewe unapofanikiwa, anachukia wewe unapoendelea, kama unajua huyu ni mtu anayekasirika, usimuonyeshe.
Amina.
Na nisikia kwa Mungu, kwa sababu siku usiozani kila alichokiona ndicho ambacho ataanza kupambana kwamba hakikisha umeshindwa.
Amen.
Manake yule wa Babeli, pamoja tunaona alitoa zawadi, lakini ndani yake manake kulikuwa na hila. Mungu anatufundisha hata kama ametutendea, yaani hata kama ametufanyia, hata kama ametuinua, usitake kila mtu ajue namna ulivyoinuliwa. Usitake kila mtu ajue kiwango cha pesa ulichonacho.
Amen.
Usitake ajue, kwa sababu siku siozani yule anayejua atakunyang'anya.
Amina.
Mwizi akitaka kuiba kwenye nyumba ya mtu, lazima kuna mtu anayemjua amempa ramani ya nyumba. Mnajua hilo?
Amen.
Sehemu moja, sijui ni wapi, nimesahau. Mwizi akaenda kuiba. Sasa ile nyumba ina watu wengi na ina vitasa vya makomeo kwa nje, si mnavijua? Mwizi alipofika akafunga akafunga akafunga, akaanza kuiba polepole tu. Manake toka anaenda alikuwa anajua kuna makomeo, nawezekana kuna mtu yupo ndani, sawa eh? Alafu amempa ramani kwamba bwana, pale kuna makomeo, ukipiga roki tu wewe tutaonana kesho, chukua. Yaani lazima uelewe hivi, wewe ukishaokoka lazima uwe na akili fulani ya rohoni, yani akili ya kivita vita vya rohoni. Usiamini amini kila mtu kwamba unaweza kumwambia jambo lako. Usiamini kila mtu kwamba unaweza kumshirikisha baraka yako. Usiamini kila mtu kwamba anaweza akakutia moyo. Na hata mimi wakati mara ya kwanza sana naenda kuanza huduma, kuna mtu anakuuliza wewe unaenda kuanza huduma wewe. Unanielewa? Ambao ulitegemea aseme kwa jina la Bwana ubarikiwe, nenda mtumishi wa Mungu atakuongoza. Anakuuliza wewe. Maana hata unapoanza jambo, omba Mungu akupe hekima ni nani wa kumueleza. Omba Mungu akupe ufahamu ni nani ambaye ataambatana na maono yako.
Kuna watu ambao ukiwashirikisha maono yako yamekufa. Kuna watu ukiwaambia baraka yako watapambana mpaka wainyang'anye. Lakini umwambie Mungu, ninaomba ni nani nimshirikishe vitu vyangu. Hezekia kuna namna alikuwa anajiamini, kuna haki aliona ipo ndani yake, kwa akafanya yaliyo mabaya, na Mungu anamwambia hivi vitu vyote ulivyoonyesha vitaenda Babeli, na kweli baada ya muda vikaenda Babeli. Maana yake katika miaka ya nyongeza, Hezekia moja ya kosa alilolifanya ni kuonyesha hazina zile za ufalme, ambacho kilisababisha zinyang'anywe baadaye na ziende Babeli. Lakini jambo la pili, jambo lingine niongeze, litakuwa la ngapi?
La saba.
La saba. Okay, naomba yawe 8. Andika hili la saba. Kwa pale juu utabadilika, utaandika mambo saba. Bwana asifiwe. Jambo la saba, katika kipindi ambacho Hezekia aliongezewa miaka, alizaliwa mfalme mmoja anaitwa Manase. Manase katika Israeli yote toka kuumbwa kwa taifa la Israeli, manake Manase ndiye mfalme pekee ambaye alitenda mabaya kuliko wafalme wote wa Israeli. Manase, ukisoma Biblia utagundua Manase alikaribisha miungu, akatengeneza ibada za sanamu, lakini aliwaua watu bila hatia kwenye miaka ya nyongeza. Na ukisoma Biblia utagundua Manase wakati anaanza kutawala taifa la Israeli, Manase alianza kutawala akiwa na miaka 12 au miaka 12. Maana yake ni hivi, katika ile miaka ya nyongeza 15 ukitoa 12, maana yake Manase alizaliwa miaka mingapi baada ya Hezekia kuongezewa miaka? Maana yake Hezekia hakuomba neema hata vitu vitakavyozaliwa baada ya mafanikio au baada ya yeye kupona. Unaweza ukawa unamuomba Mungu, lakini kama usipoomba neema kwa Mungu ya kukusaidia, usipoomba neema kwa Mungu ya kukulinda kwenye maombi yako, maana yake ni kwamba unaweza ukapoteza hata ule utumishi wako wa mwanzo. Lakini jambo la nane kwa habari ya Hezekia, Hezekia ndani yake kulikuwa na kujihesabia haki. Bwana asifiwe. Ndani yake kulikuwa na kujihesabia haki. Kwani ukisoma pale mwanzoni, Hezekia alipoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa, anaanza kumkumbusha Mungu moja kwa moja kwamba Mungu, nilifanya hiki, nilifanya kile. Ni wajibu kwa Mungu unapomtumikia lazima ufanye hayo. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu lazima umuombe kwa unyenyekevu, hata kama si vibaya kuwa na jambo la kumkumbusha Bwana, lakini unapokuwa na jambo la kumkumbusha Bwana uliolifanya kwenye maisha yako, inakuhitaji wewe uwe na nidhamu, inakuhitaji wewe uwe na unyenyekevu. Manake pamoja na hayo, ndani ya Hezekia kulikuwa na kambegu fulani ambako anaona mimi nimefanya, ambako anaona nimeperform the best, hakuna aliyeperform kama mimi. Kale kambegu alikokuwa nako kakamtengenezea maanguko, na ndio maana akusema ngoja niende kwa Bwana nimuulize niwaonyeshe au nisiwaonyeshe. Manake hata mtu unayemwambia siri zako za ndani, hata mtu unayemwambia mambo yako ya moyoni, hata mtu unayemwambia yale yanayokusibu, hakikisha unaenda mbele za Mungu, usije ukaonyesha mambo ambayo hakupaswa kuonyesha. Wengi ambao tuliwashirikisha mambo ya sirini, wakati mwingine ndo ambao wameenda kutuanika mpaka tumepata aibu. Ni kwa sababu hatukumuuliza Mungu ni nani tumshirikishe, ni nani tumwambie tunapopita hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza kwa Hezekia, na tumesema kwamba mwaka huu kwetu utakuwa ni mwaka wa maombi na mwaka wa kumtafuta Mungu. Utakuwa ni mwaka wa neno. Manake mwaka huu tutajibidisha na kumtafuta Mungu tumuone. Amen. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu amekupa neema ya wokovu, wewe ambaye umeokoka na umemfahamu Kristo, wewe ambaye Mungu amekuita kutoka kwenye maisha ya dhambi, wewe ambaye Mungu amekuita kutoka kwenye yale maisha ambayo hayakufaa hapo mwanzo, lakini kwa upendeleo umepata neema. Kwa upendeleo Mungu ameachilia kibali. Hiyo neema ambayo ameiachilia Mungu inakutaka wewe umshirikishe Mungu kwenye kila jambo.
Usijihesabie haki ukaona umeokoka kuliko wengine, au ukaona wewe umefanya kazi ya Mungu kuliko wengine. Unaposema una mchungaji mzuri, tegemea na mahali pengine kuna wachungaji pia wazuri. Unaposema unaimba vizuri, kuna mahali pengine wanaimba vizuri. Kwa chochote alichokupa Mungu, hata kama amekutumia kwa viwango vya namna gani, lazima ile mbegu ya unyenyekevu iendelee kuwepo. Hiyo mbegu ya unyenyekevu ndiyo itakayosababisha shetani asije akapata nafasi, wala shetani asije akayavamia maisha yako. Kwa kama ni mtu wa maombi, haina maana kwamba ile roho ya maombi kutengenezea kiburi. Ukiona maombi yanakutengenezea kiburi, ukiona maombi yanakufanya ujione wewe peke yako ndio umeokoka, ukiona maombi yanakufanya yani wewe udharau kila unayemwona mbele yako, huyo sio Mungu. Mungu wetu ni mnyenyekevu, Mungu wetu ni mpole. Na ndio maana unaona Yesu ana sifa hizo, na sisi tunapaswa kuwa na sifa hizo ili tusije tukaanguka. Neno linasema ajizaniaye amesimama, aangalie asije akafanya nini? Akaanguka. Kwa unaweza ukadhani umesimama, lakini mbele za Bwana analiona anguko. Unyenyekevu utafanya uisikie sauti ya Bwana. Unyenyekevu utafanya shauku yako na kiu yako kwa Mungu iongezeke. Wewe hata kama Mungu anakutumikia, yani Mungu anakutumia kwa viwango, nyenyekea tu ili Mungu akuongezee. Nyenyekea ili Mungu afanye na mengine ambayo yawezekana hajayafanya. Manake ile shauku, ile kiu, ile hamu ya wewe kutamani kumuona Mungu zaidi iambatane na unyenyekevu. Kuna sehemu ya unyenyekevu iliyokosekana kwa Hezekia. Ndio maana aliomba maombi ambayo hayaonyeshi. Kuna mahali anasema Mungu ninakuja, inasema akageuka akamkumbusha Bwana. Maanake alipogeuka aliangalia yale aliyofanya tu kwa Mungu. Hakuangalia kama Mungu alimwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Maanake kuna kitu, kulikuwa na tatizo kwenye nyumba ya Hezekia. Na nisikia watu wa Mungu. Ndio maana anamwambia yatengeneze. Mungu aweza akasema tengeneza kama hamna tatizo. Mahali anaposema Mungu tengeneza, maana yake hiyo sehemu kuna tatizo. Kwa Mungu anapomwambia Hezekia tengeneza, kitu kilichotakiwa kwa Hezekia ni aangalie ni yapi ya kutengeneza, sio kukumbusha peke yake kwamba Mungu nimefanya hiki, nimefanya kile. Badilika namna unayoomba iambatane na unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza ukasimama. Nataka nikwambie hivi, mtu wa Mungu, maisha ya unyenyekevu, maisha ya unyenyekevu kwenye maisha yako ya uokovu, maisha ya maombi kwenye maisha yako ya uokovu ni maisha yatakayosababisha Mungu asikie na kujibu maombi yako. Manake kama hautakuwa na maisha ya maombi, kama hautakuwa na maisha ya unyenyekevu, kama hautakuwa na maisha ya haki, kuna maombi utakayoyaomba ambayo Mungu atasikia. Kwa jioni ya leo, nenda mwambie Bwana, ni kweli nina mahitaji. Ni kweli kuna vitu ninavihitaji mbele zako. Ni kweli kuna vitu ninavitaka mbele zako, lakini utakaponifanikisha, ninaomba neema ya kutembea vizuri. Kuna watu walimuomba Mungu fedha, alipowapa hizo fedha wakaacha wokovu. Kuna watu ambao walimuomba Mungu awape watoto, alipowapa watoto hawakuona haja ya maisha tena ya maombi. Manake nenda kamwambie Mungu, ninayataka haya maisha ya haki kweli, ninataka unijibu kweli, lakini yale maombi utakayonijibu yasije yakatengeneza anguko kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inua mikono yako. Ukiwa umeinua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Kuna maombi nimeyaleta kwako. Kuna maombi nimeyaleta kwako. Kuna maombi nimeyaleta kwako. Ninakuja mbele zako Yesu. Ninakuja mbele zako Mfalme, nikiomba neema, nikiomba neema, nikiomba neema ya kutembea vizuri kwenye maisha yangu baada ya kunifanikisha. Nikiomba neema ya kutembea vizuri kwenye maisha yangu baada ya kunifanikisha.
Kwa jina la Yesu ninakataa kupotea katika maisha ya wokovu. Ninakataa kupotea katika maisha ya uchaji kwa sababu ya baraka ambayo Bwana utakuwa umeniletea ya kubadili maisha yangu. Maisha yangu yanapobadilishwa, hatima yangu inapobadilishwa, ninaomba Bwana unipe neema ya kudumu pia katika wokovu. Ninaomba Bwana unipe neema ya kusimama sawasawa katika maisha ya wokovu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana, uweza wa Bwana na hiyo nguvu ya Bwana itembee juu yangu, itembee kwenye maisha yangu, itembee kwenye hatima yangu. Kisiwepo chochote kitakachoharibiwa na yule adui kwa sababu ya baraka uliyoiachilia kwenye maisha yangu, kwa sababu ya uzima uliouachilia kwenye maisha yangu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana ninaomba neema. Mwambie Kristo ninaomba neema. E Mungu mwenye uweza na nguvu, tunaomba neema yako Mwokozi. Tunaomba neema yako Mtakatifu. Hiyo neema yako ikaachiliwe kwetu. Hiyo neema yako ikaonekane kwetu. Hiyo neema yako ikatembee kwetu. Tunahitaji hiyo neema ya ajabu. Tunahitaji hiyo neema iliyojaa pendo. E Bwana, ukatusaidie tunapoomba mbele zako, nao unapojibu maombi. E Bwana, ukatusaidie kutembea katika unyenyekevu. E Bwana, ukatusaidie kutembea katika haki, katika jina la Yesu. Utusaidie Yesu, utusaidie Mwokozi. Tunahitaji neema yako, tunahitaji uweza wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji mkono wako. Ukaiachilie neema ya ajabu, ukaachilie nguvu za ajabu, ukaachilie uweza wa ajabu, ukaachilie mkono wako wa ajabu, ukaachilie neema yako ya ajabu. Tunakuomba e Bwana, ukatutetee, tusije tukafanikiwa na tukakusahau wewe, tusije tukavushwa na tukakusahau wewe. Utakapotuvusha ile neema yako Bwana ikaachilie na uzima. Utakapotuvusha hizo nguvu zako Bwana zikaachilie na uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako, tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu zako, ukaachilie neema Bwana, ukaachilie neema Yesu, ukaachilie neema Jehova. Achilie neema yako, achilie nguvu zako, achilie uweza wako, ukaachilie mkono wako. Ee Bwana, tunakuomba. Ee Mwokozi, tunakuomba. Achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Mwokozi, achilia neema yako Yesu, iachilie neema yako hiyo inayotenda kazi, iachilie neema yako hiyo yenye uzima wetu, iachilie neema yako hiyo yenye hadhi yetu, iachilie neema yako hiyo yenye baraka yetu.
Mwenye nguvu, achilia neema, neema ya kutembea sawa sawa na wewe, hata vile vitakavyozaliwa baada ya baraka. Ee Bwana, achilia neema ya kutembea sawa sawa. Ninaomba neema yako Mwokozi, ninaomba neema yako Mungu mwenye nguvu, ninaomba neema yako Mungu mwenye uweza, ninaomba neema yako Mungu wa baraka, ninaomba neema yako Mungu wa utukufu.
Bwana, achilia neema. Yesu, achilia neema.
Achilia neema ya kutembea sawasawa na wewe, achilia neema ya kutembea sawasawa na mapenzi yako.
Mwokozi, achilia neema. Yesu, achilia neema, ukaachilie neema
Nipe neema Bwana ya kutembea sawasawa. Ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako Bwana. Achilia nguvu, achilia uzima ndani yake katika jina lako Yesu. Achilia neema, neema ya kutembea sawasawa na mapenzi yako, neema ya kutembea sawasawa na kusudi lako, neema ya kutembea sawasawa na hizo fadhili zako, neema ya kutembea sawasawa na huo wema wako, neema ya kutembea sawasawa na huo ukuu wako. Mungu, ninaomba neema yako Bwana, ninaomba neema yako Yesu, ninaomba neema yako. Usiniache mwenyewe katika safari hii, usiniache mwenyewe katika hatima yangu, usiniache nitembee mwenyewe, bali Bwana nitembee na wewe, bali Yesu nitembee na wewe, nitembee nikiwa na wewe katika hatima yangu, ndani ya huduma yangu, katika wokovu wangu, maisha ya utakatifu, maisha ya uchaji, maisha ya kukutafuta wewe Bwana. Ninaomba neema Yesu, ninaomba neema, nisiishie njiani, nisianguke katika safari hii, hata nijaposukuma sana ili nianguke, wewe Bwana ukanishike mkono. Yesu, ninaomba neema, ukanipe moyo mkuu. Bwana, ninaomba neema, Yesu, nipe neema, neema yako tu Bwana yanitosheleza kwenye maisha yangu, kwenye